Na mtazamaji, kwingineko, serikali ya kaunti ya Busia imetenga fedha kwa ajili ya kina mama wajawazito katika hatua ya kuwazawadi kunradhi ya kina mama ambao wataenda kujifungua hospitalini na kupokea mafunzo ya kiafya. Robert Malala na mengi.
Kauli yake gavana kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, ambaye amesema kuwa licha ya Wizara ya Afya nchini kutoa maagizo muhimu, akina mama wengi katika kaunti hiyo hukosa kufika hospitalini ili kupewa uhamasisho na kuangamia. Hivyo basi wameanzisha mpango huo ili kuwavutia kuhudhuria mafunzo na kujifungulia hospitalini.
As a county also, this year we have budgeted just to advance what is being done, to encourage our mothers to attend the antenatal clinics. There are some induce some kind of, we are going to give them at least some gifts if they continue obeying what has been given to us, the guidelines by our departments. Just when you conceive, how many times are you supposed to go to the clinics and up to which time you deliver. You can, at the end of it, you go back with your child, but with also a package, a basin, a towel, and something to jumpstart your life with your small kid. We are also encouraging our community health volunteers through a small package, inducement, some little money, to encourage people from the village to be attending to these programs and by going to the right institutions so that we have a clear record of what's happening.
Akiongea nje ya afisi yake wakati wa hafla ya kupokea msaada wa magari matatu kutoka kwa Benki ya Dunia ili kusaidia wahudumu wa afya mashinani, Gavana Ojaamong amepongeza msaada huo na kusema kuwa utasaidia pakubwa serikali ya kitaifa kuafikia ajenda nne kuu ikiwemo sekta ya afya kwa wote.
A World Bank sponsored project entitled Transforming Health Systems, just to support the universal healthcare coverage. So we have the three vehicles. Two are going to, one is going to Teso North Sub-County, one to Funyula Sub-County, one is remaining at the headquarters here to continue the other activities. So the issue has been the reproductive health, maternal health care, the vaccination, immunization of our young kids, issues dealing with adolescents, which are very critical in our society now. Very critical issues. When our mothers go to hospital, how are they treated? How are they supposed to be advised? Which personnel do they have to get? From the time of conception might be time they deliver.
Bi Alice Yaite ni mshirikishi katika hospitali ya rufaa kaunti ya Busia ambaye pia anasimamia mradi huo. Amesema kuwa kaunti ya Busia imekuwa ikipokea ufadhili huo kila mara kutokana na utendakazi bora katika sekta ya afya ikilinganishwa na kaunti zingine nchini.
This is a 4-year project that started in the financial year 2016-2017, and in the first year we were given 27 million shillings. It's a performance-based incentive project. In the second year we got 54 million shillings because we did good work. In the third year we got 78 million shillings. In the third year, I mean in the third year, in the fourth year, we somehow didn't do very well because we had industrial strikes, we had a few challenges, stockouts of vaccines, stockouts of family planning commodities, so we were given 30 million shillings.
Kulingana na Bi Yaite, akina mama ambao bado wanajifungua pamoja na vijana ambao wako katika umri wa kubalehe ndio watakaonufaika zaidi, ikizingatiwa kuwa magari hayo yatasaidia maafisa afya mashinani kuwafikia kwa haraka na kuwapa uhamasisho.
This particular project, the objective is to improve the health of the women of reproductive age, children below 1 year old, adolescents and the adolescents, so that their lives can improve. I'm here to say that this project has really helped us.
Because we've bought a lot of equipment in our health facilities, when our clients go there, they're able to access quality services.
Ni msaada ambao utasaidia pakubwa maafisa wa afya katika kaunti hii kuboresha sekta ya afya au huduma za afya mashinani. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mbali na hayo, mtazamaji, baadhi ya mangariba na washirika